Mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, Mheshimiwa Dr. Abdulaziz Abood amefanya ziara katika kata 9 za jimbo hilo na kutoa vifaa mbalimbali katika sekta ya elimu na afya vyenye thamani zaidi ya shilingi milioni 120, ambapo pamoja na mambo mengine ameridhishwa na utendaji kazi wa watumishi katika sekta ya afya na elimu, huku akiahidi kuwa ofisi yake itaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali katika kukamilisha miradi yote inayotekelezwa katika jimbo hilo.
Nimefanya ziara ya kata 9, ziara ya upande wa afya na elimu. Kwenye afya tumeweza kugawa vifaa tiba karibu takriban kata 9 vilogharimu karibu milioni 105, na kwenye elimu ni karibu milioni 25 ambayo tumetoa na vifaa vya elimu kwa mfano computers na ujenzi wa vyoo, shule zingine zilikuwa havina vyoo, imegharimu jumla karibu milioni 25. Kwa hiyo katika kutembelea kwenye shule tumepata kero mbalimbali ambazo tuwasilisha ili kuzitatua, na kwenye vituo vya afya na zahanati navyo vile vile bado kuna kero zingine ambazo zinahitaji kutatuliwa, lakini naamini na nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea pesa nyingi kwa ajili ya afya, na tunaamini hizo kero zitatatuliwa.
Ya, baada ya ziara hii sasa, unajua umefika, umejionea miradi inavyoendeshwa na umekagua sehemu mbalimbali na kutoa hivyo vitu. Neno lako ni nini sasa kwa wananchi wa mkoa, hasa wa mkoa wa Morogoro, hasa jimbo la Morogoro mjini?
Mimi ningeomba tu wananchi wa Manispaa Morogoro waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, viongozi wake, kwa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, na nguvu zote hizi tunazozifanya na kutatua kero zote ni juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wasaidizi wake tunatekeleza yale ambayo yanayokuja kutoka taifani ili kutatua kero za wananchi katika jimbo la Morogoro, na tutaendelea, na hususan kwenye kero ya maji. Kero ya maji tunaendelea kuitatua na tunategemea mpaka 2025 asilimia 95 ya manispaa ya Morogoro itaondoka kero ya maji.
Labda ni kwa kiasi gani unaweza.
Mheshimiwa Mbunge, kama mtakumbuka kwamba serikali hatua kwa hatua imeendelea kuboresha huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe. Tulikuwa na changamoto kubwa ya uwepo wa hivi vituo, kwa hiyo vikajengwa, lakini kukawa na changamoto ya vifaa tiba ambao vimeanza kuja, ukiacha kwenye kituo hiki, lakini kuna vituo vingine vifaa tiba vimeendelea kuja, ikiwemo na hospitali yetu ya wilaya ambayo sasa vifaa tiba vimeanza kufika. Lakini hatua nyingine serikali ambayo imeendelea kuchukua ni kuongeza watumishi. Hapa napoongea kuna baadhi ya watumishi tumeanza kuwapokea na tumeendelea kuahidiwa kupokea kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari. Lakini nichukue hiyo changamoto aliyoisema Mheshimiwa Diwani katika kata hii ya Mbuyuni, kwa maana tuna vifaa sasa vya maabara, kwa hiyo tunahitaji mtaalamu wa maabara. Kwa hiyo niseme na sisi tunaenda kuifanyia kazi, tutapangilia wale watumishi wa maabara tulio nao ili waweze kufika katika vituo hivi. Mheshimiwa Mbunge, hiki ni kituo kimojawapo tu kati ya 7 ambavyo kupitia mfuko wa jimbo umeweza kupeleka fedha kule na kununua vifaa hivi. Kwa hiyo ni hatua kubwa na inaenda kutuongezea huduma katika maeneo mengi. Tulikuwa na vituo 12 ambavyo vinatoa huduma za maabara kati ya vituo 30. Sasa tunaenda kuongeza vituo vingine 7 na hili zoezi linakuwa ni endelevu. Kwa Mheshimiwa Mbunge, niseme yale ambayo umeyasema kwa niaba ya wananchi, sisi kama wataalamu tunayachukua na kuyafanyia kazi na naamini matokeo tutakuwa tunayaona.
Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana. Mimi kama mkuu wa shule ya sekondari Lukobe Juu, tunakushukuru sana kuwepo kwako hapa na kutukabidhi kompyuta ambazo sisi zitatuwezesha katika ufanisi wa kazi. Mheshimiwa Mbunge, tuna mengi sana, mengi sana, lakini shukrani sana kwa vitu ambavyo umetuletea sisi, kwetu ni vitendea kazi bora. Zaidi zaidi kuna mengine ambayo nitakugaia hapa handout, utakwenda kusoma kuelewa vitu vingine ambavyo sisi tumeviomba kwa sababu muda ni mchache. Mheshimiwa Mbunge, tuna tatizo kubwa sana la usafiri wa kufika hapa shule. Ikikupendeza utuwezeshe sisi hawa wanafunzi kufika hapa kwa wakati. Tupatia kosta kama 5, 6, 7. Wanafunzi hawa zitaweza kuwabeba kwenye katika mambo ya msingi ya mwanafunzi ni kuwahi. Katika vitu vya msingi sana mwanafunzi kuwahi shule na kuifanya shule kuwa shule salama. Ili kwa usalama wa wanafunzi hawa, mheshimiwa, naomba unisaidie nipate kosta 6 ambazo zitaweza kuwafikisha wanafunzi wangu hapa kwa wakati wakapata vipindi. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwako hakuna unachokishindwa. Wewe ni mbunge.